Nini tena?
Nimechoka mume wangu. Naomba basi nisaidie kuosha hivi vyombo.
Umechoka basi pole. Hivi tangu lini mwanaume akamwona ameinama na anaosha vyombo na wewe bana?
Unaenda wapi kwanza? Mbona unafunga funga vifunga?
Naenda mtaa wa pili hapo. Unaelewa tena msha zenyewe za kuungaunga hizi. Kweli mke wangu unanipenda. Sasa kama umechoka basi tucheze mchezo wetu ule wa kila siku.
Basi sawa. We toka. Usichelewe kurudi.
Sherehe kurudi eh? Basi fanya haraka haraka, sinajua tena.
Haina shida.
Muda.
Sawa sawa.
Haya fresh.
Haya.
Baadaye mke wangu.
Bye. Mungu wangu. Hello. Sasa unaweza ukaja hapo nyumbani? Nina maongezi na wewe kidogo. Si unapajua bwana, njoo geti la tatu ile jeusi. Chukua pikipiki ya fast hapo njoo. Kabla mlango hajarudi. Aya poa. Nakusubiri. Poa.
Wenyewe? Wenyewe?
Oh, umefika?
Nimefika
Wow.
Mwah.
Niambie.
Poa mzima eh?
Bora hata umekuja. Umependeza lakini.
Nimependeza. Na nimejikoki.
Kweli?
Yaani nimekurupuka ulivyonipigia simu pam pam pam. Nikamwita boda boda uko wapi? Kaja akanichukua
Ulikuwa umelala ama?
Hapana,
Mbona sura imekunjamana kama mtu alikuwa amelala hivi?
Wewe bwana. Alafu mume wako najua wala simjui eh?
Mume wangu hayupo.
Kumbe hapa kwenu ndo pako hivi.
Si ndio maana nimekuita hayupo.
I say I love you mama.
Nilikuwa nimekumisi tu.
Sasa jinsi nilivyokuambia ile mipango naomba uiweke sawa.
Mume wangu.
Mimi nipo nyumbani huku.
Itabidi
Muda si mrefu narejea hapo ofisini ili nije nimalizie ile kazi kabisa.
Nifanyeje?
fanya kama unataka kuosha vyombo.
Mipango yote mimi nitaiweka sawa na ile mishahara ya wafanyakazi wote mimi nitailipa.
Anioshe vyombo.
Yaani nyie msijali kwa hilo. Msijali. Alafu mwambie Musa, fundi Musa. Mwambie bana ile gari yangu ile aiwekee oili. Aibadilishe oili. Yaani wewe unashindwa kuelewa tu kitu kimoja. Pale wafanyakazi wote wako chini yangu. Kabisa kabisa. Sasa wewe kwa hilo usijali. Wewe mbona unashindwa tu kunielewa? Kwa hilo usijali. Ndio. Alafu mwakani nilikwambia na mpango kwenda South Africa, kwa hiyo mambo yote yatakaa sawa. Usihofu kwa hilo, mimi nitakuweka sawa hata wewe mwenyewe. Ndio. Haya, baadaye mimi nipo nyumbani na muda si mrefu ofisini. Mke wangu.
Ai.
Haya, na huyu nani?
Huyu ni mkaka
Nani huyu? Mimi nataka wewe.
nimemwita amekuja kunioshea vyombo mume wangu.
Tangu lini mwanaume akaja kuoshea wewe vyombo humu nyumbani?
Sasa vyombo sasa ilikuwa mengi nikamwomba aje anioshee, mimi nimechoka kiuno, si nimekwambia kinauma, kaondoka bila kunisaidia.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Sikiliza nikwambie, ulisema huna hela.
Wewe, na hii vyombo oshe vizuri eh. Kama ushapewa hela hii vyombo oshe vizuri.
Kashanilipa hela yote.
Kashakulipa eh?
Yaani simdai.
Umdai? Singesikia chokochoko hapa.
Simdai hata. Si na nani sikudai?
Nishamlipa mume wangu, nishamlipa.
Unaniambia bomba nzima hii?
Hii nzima, taratibu taratibu.
Kamfungulia maji kule kwenye tenki kabisa hivi. Mimi niko hapa ndani hapa.
Haya, mume wangu.
Fanya haraka kidogo eh.
Sawa.
Sasa.
Naam.
Haraka kidogo.
Haya.
Safi sana.
Haya. Kama mke wako angekuwa anajua nilipo mimi, si angeniadhalilika. Kwangu sijawahi kuosha vyombo, hata kijiko, hata kudeki, hata kufagia. Nakuja kuosha vyombo.
Umalizie kuosha vyombo.
Hamna shida.